Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tuelekee huko Berlin. Nyaraka zilizovuja zinaonyesha kwamba Ujerumani imejiandaa kwa hali ya vita iwezekanavyo, huku hali kati ya Urusi na Ukraine ikizidi kuwa mbaya. Mpango huo wenye kurasa 1000 unaojulikana kama Operesheni Ujerumani unaeleza jinsi katika kesi hii kuongezeka kwa mvutano, taifa hilo lingekuwa kituo cha vifaa kwa kusafirisha askari na vifaa hadi Ulaya Mashariki. Ujerumani inajiandaa kwa uwezekano wa kuongezeka kwa vita ya Urusi na Ukraine ambavyo tayari vimeanza kuenea barani Ulaya, kulingana na gazeti la kila siku la Frankfurt Allgemeine Zeitung. Hadi wanajeshi 800,000 wa NATO pamoja na vikosi vya Marekani wanaweza kutumwa Ukraine kujibu vitisho vya nyuklia vya Urusi, kulingana na mkakati wa siri. Pia inashughulikia hatua za kulinda miundombinu muhimu, ikihakikisha usalama wake katika tukio la shida au hali ya ulinzi. Mkakati huo unasisitiza jinsi Ujerumani ilivyo muhimu kwa mtandao wa vifaa vya NATO ambao unahakikisha uhamishaji mzuri wa askari na vifaa kuelekea mashariki. Suluhu za dharura pia zinapendekezwa, ikiwa ni pamoja na kusambazwa biashara na vyanzo huru vya nishati kupitia jenereta za dizeli na kuwaelimisha wafanyakazi kuhusu mbinu za kukabiliana na matatizo kama vile kuendesha gari kwa kutumia mifumo mipya ya kiulinzi. Hata hivyo, Ujerumani ambayo ndio taifa la pili katika nchi za NATO kupeleka silaha kwa wingi nchini Ukraine ikianzwa na Marekani, imeamua kuingilia mpango huu. Lakini siku za hivi karibuni kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alifanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin akimsihi kumaliza vita kwa mazungumzo. Kampuni tayari zimepokea ushauri wa kuunda mipango ya dharura kutoka kwa kamandi ya mkoa wa Hamburg ili kuhakikisha kuwa kila mtu amejitayarisha. Hata hivyo, mikutano imefanywa na wawakilishi kutoka katika viwanda vya biashara na kilimo, lakini nchini kote mipango kama hiyo inaonekana inaendelea. Tukio hili linaashiria mabadiliko makubwa zaidi katika vita vya Urusi na Ukraine na athari ambazo sasa zimeenea zaidi kote Ulaya. Lakini wasiwasi unazidi kuongezeka kwamba mzozo huo unaweza kuenea zaidi ya Ulaya Mashariki na unaonyeshwa na nafasi muhimu ya Ujerumani katika mipango ya kimkakati ya NATO. Hatua za maandalizi za Ujerumani wakati hali inavyoendelea zinaonyesha uharaka unaoongezeka kwa nchi za Ulaya kuwa tayari kwa ongezeko na uwezekano wa upanuzi wa mgogoro ambao unalihusisha taifa la Urusi na Ukraine. Hadi wakati huu viongozi wa NATO wapo katika mpango wa vikao vya dharura, na wiki ijayo siku ya Jumanne imeeleza kwamba viongozi wa NATO pamoja na Ukraine watakutana kujadili njia ya kupambana na Urusi, hasa baada ya kurushwa kwa kombora la masafa ya kati, kombora ambalo limewashtua watu wa Magharibi. Hata hivyo, rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema kwamba kombora hili lilikuwa ni katika kufanya majaribio na makombora hayo yako mengi, na ameelekeza uzalishaji kwa wingi wa makombora kama hayo, na kwamba atahakikisha anafanya majaribio ya aina ya makombora ya aina hiyo na mengine mengi ambayo yanaweza yakasaidia katika mpango wake wa operesheni maalum nchini Ukraine. Hata hivyo, mipango yake anaeleza kwamba inaenda vizuri, na katika eneo ambalo wapo askari wake wanapigana kwa hali ya juu sana na wanahakikisha wanashinda. Ametoa maelekezo katika eneo la Kursk la Urusi, ambapo hadi wakati huu tayari wameanza kulimiliki kwa asilimia 40 hadi kufikia mwaka 2025 mwanzoni eneo hilo liwe katika milki ya Urusi. Ukraine ililiteka eneo la Kursk mnamo Agasti mwaka huu, na hadi wakati huu kwa misaada kutoka katika mataifa ya magharibi inaendelea kulimiliki. Ukraine imetumia makombora ya ATACMS kutoka nchini Marekani na yale ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza na yalirushwa hadi katika ardhi ya Urusi, jambo ambalo lilimshtua rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Licha ya kuyadungua, lakini akaamua kuonyesha kwamba ana makombora zaidi ya hayo. Basi mtazamaji, unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Dam Hussein.